Inna ibadiyal mu'minina la quwwata laka ala idhlalihim, waja wangu walio waumini wanaoishi na amri zangu, wanaoishi na makatazo yangu, Ibilisi anaambiwa huna uwezo wa kuwafanya chochote. Ukiona mtu anachezewa na Ibilisi ni kwa sababu huyo mtu mwenyewe ameamua kumfanya Ibilisi kuwa rafiki. Ndiyo maana Ibilisi anamchezea anavyotaka, anamfanya kama uwanja wake wa mazoezi. Illa manittabaaka, isipokuwa yule atakaye kufuata wewe. Allah anasema illa, isipokuwa manittabaaka, yule ambaye atakufuata wewe, akawa mfuasi wako, akawa mwanachama wako, minal ghawina, katika wale waliopotea, huyo atakaye kufuata wewe katika wanachama wako, huyo ndio atakuwa mfuasi wako, na huyo utakuwa pamoja naye katika moto wa Jahannam. Ndio Allah anasema wa inna jahannama la mau'iduhum ajma'in, Jahannam ni ahadi aliyowaalikia Mwenyezi Mungu mashaitani na wafuasi wao wote, Mwenyezi Mungu atawapeleka katika moto wa Jahannam. Bwana mfasiri anasema ili neno illa manittabaaka minal ghawin istithna'un munqati'un, ni istithna iliyokatika kwamba hawa sio waumini, hawa watu alghawina ni watu wa aina nyingine. Lianna alghawina, kwa sababu watu alghawina laisa min ibadillahi almukhlisin, hawa sio katika wale waja wa Mwenyezi Mungu ambao wenye kufanya amali kwa ikhlas au waliovuliwa na Mwenyezi Mungu katika kwenda kinyume na amri za Allah subhana. Wal maana, maana ya aya, lakin man aghawa, lakini yule aliyepotea, wadhalla, akaacha njia ya sawasawa, minal kafirina, katika makafiri, falaka alaihim tasallutun, wewe kwa watu hao una tasalluti na uwezo, utafanya unavyotaka. Lianna shaitana, hakika si vingine sheitani, innama yatasallatu, sheitani anakuwa na nguvu, ala asharidina anillahi, kwa wale waliotoka na kuikimbia twaa ya Mwenyezi Mungu. Kama yatasallatu dhibu ala sharidati minal qati'i, kama anavyokuwa jasiri mbwa mwitu kumkamata mbuzi aliyojitenga na kundi lake. Na sheitani anamtia mikononi yule mtu aliyoamua kwenda kinyume na maelekezo na mafunzo ya Mola wake, huyo sheitani anajifaragua na anakuwa na uwezo wa hali ya juu. Allah anasema wa inna jahannama, na hakika ya moto wa Jahannam, la mau'iduhum ajma'in, ni ahadi anayoiweka Mwenyezi Mungu kwa masheitani na wafuasi wao wote, ay mau'idu iblis wa atibaihi, ni ahadi aliyoalikiwa Ibilisi na wafuasi wake jamia. Allah anasema laha sab'atu abwabin, Jahannam ina milango saba au ina darakati saba. Lijahannama sab'atu abwabin, Jahannam ina milango saba. Yadkhuluna minha, wataingia watu wa motoni kupitia milango hiyo. Likathuratihim, kwa sababu ya uwingi wao ndio wamewekewa milango mingi. Waruia, Pamepokelewa hadithi an Ali, kutoka kwa Sayyidina Ali, annaha, kwamba hii abwabu atbaku, ni zile darakati katika Jahannam, tabqun fawqa tabqin, daraja juu ya nyingine, wa annaha darakatun ba'dhuha, baadhi yake ashaddu min ba'dhin, inakuwa ngumu zaidi, inakuwa yenye shida zaidi, inakuwa yenye matatizo zaidi kuliko ile daraja jengine. Likulli babin minhum, kila mlango katika milango ya motoni, minhum, katika hao makafiri na mausati, juz'un maqsum, kuna watu wake maalumu watakaopita katika mlango huo. Washirikina watakuwa na mlango wao, wazinifu watakuwa na mlango wao, wanaofanya liwati watakuwa na mlango wao, watu wa bongo flavor watakuwa na mlango wao, wenye taarabu live watakuwa na mlango wao. Kila mmoja, likullin, kila mmoja minhum, katika wao atakuwa na mlango unaomuhusu. Juz'un maqsum, ay likulli jama'atin min atba'i ibilisi, kila kundi katika wafuasi wa Ibilisi, babu muayyanun ma'lumun, atakuwa na mlango ulioainishwa wenye kujulikana. Qala Ibn Kathir, Ibn Kathir anasema kullu yadkhulu min babin bihasabi amalihi, kila mmoja ataingia motoni kupitia mlango unaolingana na maasi yake. Wayastaqiru fi darakin biqadri amalihi, na atakaa katika darakati za Jahannam kulingana na amali alizozifanya katika dunia hii. Kwa hivyo kila mtu atakwenda katika Jahannam kulingana na maasi aliyoishi nayo katika dunia. Baada ya kumzungumza Allah Ibilisi na wafuasi wake, bila shaka waumini wamejawa hofu. Allah Subhanahu wa Ta'ala analeta tumaanina kwa waumini, anasema innal muttaqina, hakika ya wale watakaoishi na takwa ya Mwenyezi Mungu. Innal muttaqina, hakika ya wacha Mungu, fi jannatin wa uyun, wacha Mungu siku ya Kiyama watakuwa katika mabustani na chemchem. Fi jannatin wa uyun, watakuwa katika mabustani na chemchem zenye vinywaji aina tofauti tofauti. Waambiwe na Mola wao, udkhuluha, ingieni katika neema za peponi, bisalamin, mukiwa pamoja na amani za Mola wenu, aminin, mukiwa muko katika amani, hakuna tatizo lolote la kuwakwaza. Watu wenye kuishi na takwa, Mwenyezi Mungu atawapeleka peponi. Na neno hili la takwa ndiyo neno ambalo katika funga aliyoifaradhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama kwamba alichokikusudia ndani ya ibada ya funga, la'allakum tattaqun, ili mupate kuwa wacha Mungu. Na ucha Mungu nini? Imtithalu awamirillah. Ucha Mungu nini? Ijtinabu ma naha Allah. Ucha Mungu ni kushikamana na amri za Mwenyezi Mungu. Ucha Mungu ni kuyaepuka makatazo ya Mwenyezi Mungu. Basi kama kwamba Ramadhani sababu ya kuletwa kwake, Mwenyezi Mungu anataka tufike hapo katika ucha Mungu, kwa sababu mwanadamu bila ya ucha Mungu hawezi kufanikiwa duniani, bila ya ucha Mungu hawezi kufanikiwa akhera. Ucha Mungu kama kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiyo ameyafunga mambo yote, huwezi kufanikiwa isipokuwa uwe mcha Mungu. Wanasema wanawazuoni, Qad jamaa, amekusanya Mwenyezi Mungu fi taqwa, katika sifa ya uchamungu, jamia alkhairati, kheri zote zinapatikana katika uchamungu. Alajila, kheri za duniani huzipati kama si mcha Mungu. Walajila, na kheri za akhera huzipati kama si mcha Mungu. Utaona kwa mfano Subhanahu wa Ta'ala anaahidi ndani ya Qur'ani, anaahidi ndani ya Qur'ani kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawafahamisha na kuwapa njia za matokeo wale wote watakaoshikamana na amri zake. Wale wote watakaoshikamana na amri zake, anawapa ahadi Mwenyezi Mungu atakuwa pamoja nao. Wale wote wenye kushikamana na amri zake, Mwenyezi Mungu anawapa ahadi atawasimamia mambo yao. Mara nyingi huwa tunasoma kauli ya Mwenyezi Mungu, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha, mulioamini muogopeni Allah subhana, waqulu qawlan sadida, alafu semeni maneno anayoyaridhia na kuyapenda Allah subhanahu wa ta'ala. Mukifanya hivyo, yuslihi lakum a'malakum, katika maisha yenu ya dunia mambo yenu yote atayasimamia Allah. Kama unafanya biashara, mdhamini wako atakuwa Allah. Kama utakuwa katika ofisi, mdhamini wako atakuwa Allah. Kama utakuwa na watoto, mdhamini wa malezi ya watoto wako atakuwa Allah. Kama utakuwa na mke, mdhamini wa kuitunza ndoa yako atakuwa Allah. Kama utakuwa na shamba, mlinzi wa shamba lako atakuwa Allah. Kama utakuwa katika madaraka, katika madaraka yako atakuongoza Allah. Yuslihi lakum a'malakum, mambo yenu yote atayasimamia Allah mtukufu subhanahu wa ta'ala. Lakini katika aya nyingine subhanahu wa ta'ala anasema kupitia uchamungu, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha, shikamaneni na takwa ya Allah, yaj'al lakum furqana, Mwenyezi Mungu atawajaalieni kila mahala ambapo mutahisi pana vikwazo, basi Mwenyezi Mungu atawapa njia ya kutokea. Tatizo lolote lile, Mwenyezi Mungu atakupa njia ya kutokea. Anachotaka wewe uishi na takwa ya Mwenyezi Mungu Subhana. Lakini vile vile kupitia takwa, Mwenyezi Mungu amechukua ahadi, anatuambia wa in minkum, hakuna hata mmoja katika nyinyi wanadamu, illa wariduha, isipokuwa atapita katika jahannam. Si kwa maana ya kuchomwa, atapita katika jahannam, katika ile barabara ya siratwa. Anasema kana ala rabbika hatman maqdiya. Suala la watu kupita katika jahannam ni suala lililokwisha kuhukumiwa na Mola wako. Kila mmoja wetu atapita katika jahannam. Kitakachofata nini? Allah anasema thumma nunaji alladhina attaqau, kisha tutakao waokoa kupita salama mahala hapo ni wale watakaoshikamana na takwa ya Mwenyezi Mungu. Wanadharu dhalimina fiha jithiya, tutawaacha madhalim katika jahannam, wameanguka wakiwa wamekaa katika ya magoti yao, wamekaa kwa magoti yao, wanaachwa katika jahannam kwa sababu hawakuishi katika takwa hapa duniani. Kwa hivyo takwa ndiyo mafanikio ya mwanadamu, na ndiyo maana Allah ametuletea mwezi wa Ramadhani tuzilee nafsi zetu, tujifunze kuyaepuka maasi, tujifunze kuacha sigara, tujifunze kuacha kusema uongo, tujifunze kuacha mambo machafu, ili utakapoondoka mwezi wa Ramadhani tuwe tumeshahitimu katika chuo hicho na tutakuwa tunasifika na sifa ya uchamungu.
Anatuambia hivyo Subhanahu wa Ta'ala kwa ajili ya mafanikio yetu sisi wanadamu. Bila ya uchamungu hatuwezi kupata radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo hapa ndio anatuambia innal muttaqina, hakika ya wale wenye kushikamana na takwa, fi jannatin, watakuwa katika mabustani, watakuwa katika mabustani. Fi jannatin, watakuwa katika mabustani. Wa uyunin, watakuwa katika chemchem. Ai innal ladhina taqaul fawahisha, wale waliojikinga na mambo machafu. Wanawazuoni wanatafsiri alfawahisha zina, alfawahisha liwati, alfawahisha kujitoa mbegu za manii kwa mikono. Wale watakaojikinga na mambo machafu, washirka, wakajikinga na ushirikina kwa aina zake zote mbili. Kuna ushirikina mkubwa na ushirikina mdogo. Ushirikina mdogo ni kufanya amali kwa ajili ya watu, ukawa unafunga kwa kuogopa mtaani hapa, kama sikufunga watu watanisema vibaya. Ukawa unaswali kwa sababu umeingia Ramadhani, nisiposwali Ramadhani yangu haikubaliwi. Hiyo ni katika sehemu za ushirikina, kwamba unamuona Mungu katika mwezi wa Ramadhani peke yake, katika miezi mingine wajibu wa Ramadhani, wajibu wa twaa ya Mwenyezi Mungu hutekelezi. Ibada kama hizo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anazihisabu ni katika ushirikina. Lakini ushirikina mdogo ndio huo wa kufanya amali liajili nas, watu wakuone, watu wakusikie. Mathalan, una mchango wa mifuko ya saruji 7, unataka kusaidia ujenzi hapo kuzuia maji yasiharibu mazulia, basi unaita vyombo vyote vya habari vya Unguja, unaita BBC, unaita Deutsche Welle, unaita Sauti ya Amerika, unaita idhaa ya Kiswahili ya Irani. Kwa nini leo bwana mkubwa anataka kutoa mifuko 7 ya saruji? Wala takunu, Allah subhanahu wa ta'ala anasema la tubtilu sadaqatikum bilmanni wal adha kalladhi yunfiqu malahu riaa nnasi, mukawa sawasawa na anayetoa michango mbalimbali, lakini anakusudia kuwaonyesha watu, watu wamuone, eti anajipigia kampeni mwenyewe. Siku ya Kiyama ataambiwa mifuko yako ya saruji ilisaidia katika kampeni, lakini haikutosha. Tunakwenda pamoja? Tayib. Kwa hivyo innal ladhina taqaul fawahisha, hakika ya wale waliojikinga na mambo machafu wakaacha zinaa. Waislamu tumezoea kuacha mambo machafu ya zinaa katika mwezi wa Ramadhani. Mwezi wa Ramadhani sio tu Mungu ndio alioharamisha mambo machafu. Uharamu wa muziki ndani ya Ramadhani ni haramu, nje ya Ramadhani ni haramu. Uharamu wa ulevi ndani ya Ramadhani ni haramu, nje ya Ramadhani ni haramu. Uharamu wa wizi kadhalika ndani ya Ramadhani ni haramu, nje ya Ramadhani ni haramu. Haramu itabakia kuwa haramu wakati wowote na mahala popote, na twaa ya Mwenyezi Mungu itabakia kuwa twaa wakati wowote na mahala popote. Sasa Allah anawazungumza wacha Mungu watakaoacha mambo machafu wakashikamana na twaa zake. Lahum fil akhirati, wamethibitikiwa huko akhira, albasatinu nadhira, mabustani yaliyopendeza yana kila aina ya matunda. Waluyunu almutafajira, na chemchem zenye kufufurika, bilmai wasalsabil walkhamri walasali, kama ilivyokuja katika Suratu Muhammad. Anasema subhana, mathalul jannati allati Wuida almuttaqun, mfano wa pepo walizoahidiwa wacha Mungu. Fiha anharun, ndani yake muna mito. Mimmain ghairi asinin, kuna maji ambayo hayaharibiki wala hahitaji kutia dawa. Maji hayo ni safi toka asili ya maumbile yake. Wa anharun min labanin, peponi kuna mito ya maziwa, hakutakuwa na sababu ya kukama ng'ombe na kuongeza maji. Lam yataghayyar ta'amuhu, maziwa hayo ladha yake haikuwa yenye kuharibika. Wa anharum min khamrin ladhatin lisharibin, kutakuwa na mito vile vile ya kujitipa. Wale vijana wanaopenda vimaji vimaji watayakuta maji hayo huko peponi, lakini wameharamishiwa hapa duniani wasinywe. Na maji ya huko hayapelekei kutukana, maji ya huko hayapelekei kumwagika mikojo bila ya kuelewa, maji ya huko hayapelekei mtu kuumwa kichwa. Maji ya huko ni ladha tupu na starehe tupu. Ukitangulia kunywa hapa, huko utakuwa wendi kupewa, labda uanze kutubia kabla hujafika huko. Kuna anharum min khamrin ladhatin lisharibin wa anharum min asalin musaffa, kuna mito ya asali, asali iliyosafishwa. Walahum fiha min kulli thamarati, lakini watu wa peponi wakiwa peponi watapata kila aina ya matunda. Na hapa ndipo tunaposema mwili jamani, sio mapembe. Mwili ni matunda, ndiyo yanaojenga mwili. Bahati mbaya katika zama zetu mapembe ndiyo imekuwa tegemeo kuliko matunda. Angalia vyakula vya peponi hapo. Mungu hajasema kuna basmati huko, wala Mungu hajasema kuna ngano huko. Allah amesema kuna matunda, ndio vyakula vya peponi na ndio vyakula vinavyoujenga mwili wa mwanadamu. Lakini leo itafute ndizi ya pukusa moja 500, itafute ndizi ya mzuzu 5,000 dole, nenda ukalitafute papaye subhana, ulinunue kwa pesa ya kigeni, na hiyo pesa ya kigeni yenyewe kuipata mashaka. Mtihani huo, inaweza ikafika nusu mwaka hujala papaye, kama linalimwa India. Tayib, wa anharum min asalin musaffa walahum fiha min kulli thamaratin wa maghfiratun min rabbihim. Lakini kubwa kuliko yote, watu wa peponi wanaingia peponi hali ya kuwa wamepata msamaha unaotoka kwa Mola wao. Hili ndiyo jambo kubwa kabisa. Kaman huwa khalidun finnar wasuqu ma'an hamima faqatta'a am'aahum. Hivi watu watakaoishi katika neema hizo wawe sawa na wale watakaoingia katika moto wa Jahannam, alafu wakawa wananywishwa maji ya moto, maji ya moto yakakata kata chango zao, alafu yakatoka matumbo na vinyesi vyake, ndiyo ikawa juisi ya watu wa motoni. Itakuwa sawa na watu wa peponi? Jawabu, haitakuwa sawa. Allah subhanahu wa ta'ala anawaamrisha wapenzi wake, udkhuluha, ingieni katika pepo, bisalamin aminin, kwa salama, kwa amani, musiwe na hofu na wasiwasi. Ayuqalu lahum udkhulul jannata salimina, ingieni peponi hali ya kuwa muko salama, min kulli alafati, hamtapata maafa yoyote. Aminina minal mauti, hamtakufa tena. Wa min zawali hadha naim, na wala neema hizi hazitaondoka tena. Hapa duniani hata kama utakuwa na cheo kikubwa cha aina gani, lakini kuna mambo mawili yanatishia cheo chako. Jambo la kwanza, ile neema inaweza ikakuondokea. Wangapi walikuwa matajiri leo wamefilisika, wanauza makozi.
Lakini hata kama ulikuwa katika madaraka, wangapi walikuwa madaraka, sasa wamekuwa watu wa kawaida. Kwa hivyo vitu viwili hivi duniani vina mashaka hayo, lakini akhera wanaaminishwa watu wa peponi, uhai wao ni uhai wa milele na neema walizopewa hazitaondoka tena. Wao ni maisha hayo ya kustarehe na kuenjoy. Lakini hapa Mwenyezi Mungu hajatutajia kitu kimoja kinachokamilisha kuenjoy peponi: matunda, juisi, soda, khumuri na kadhalika. Lakini walahum fiha azwajun mutahharatun, peponi watapata wake hao mutahhara, wametwaharishwa katika kila kitu, hawana maneno machafu hao, wametwaharishwa wanawake hao, hakuna kunuka kupuu huko, wametwaharishwa wanawake hao, hakuna dharura zile za kila mwezi kupumzika likizo ya lazima, hakuna, ni starehe tupu. Uruban atraba, ni wanawake wazuri, makamo mamoja na waume zao, watakuwa wanaenjoy. Hizo ni katika neema alizoziandaa Mwenyezi Mungu kwa watu wa peponi.